Haya, mwanafunzi wangu mwingine alianza darasa mwezi wa 11, yeye naye alikuwa introvert. Kina introvert tujuane. Mhm. Shy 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 girls, shy shy, kila kitu unaogopa, unaona haiwezekani jamani. Sky is the limit. Jamani, sky is the limit. I beg, sky is the limit. Unless umefika mawinguni, bado hujafika. Ma introvert nawataka sana, mnajichelewesha kukaa ndani haisaidii. Biblia inasema enendeni ulimwenguni mwote. Wewe umejifungia ndani, sitakuja kudaiwa wewe, unapoteza resource ya Mungu. Sasa huyu mrembo wangu naye alikuwa introvert, hawezi, yani ni ndani ndani, mavazi yake mahudi manini, kuvaa kiasara, hapaki rangi, mwanamke mguu magaga huku. Tukaanza darasa mwezi wa 11, akaona ni utani, nikawaletea wanafunzi wangu mwezi wa sita, wakaanza kuwapa testimony na jinsi walivyo na nini na nini, wakaanza kuwa impressed, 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 introvert huyu. Basi juzi ananiambia, yani mimi nilikuwa siwezi kutoka out mwenyewe bila mtu, yani tuongozane wawili ndo anasikia. Kumbe alivyokuwa anaongozana nao, akikutana na wanaume wanataka kushindwa kumapproach kwa sababu wako wawili au wako watatu au wako wanne. Yani unajua wanaume wanaogopa sana sako ya group, yani wanawake muwe wengi kukufuata kuapproach, yani that's a sanguine man, yani mwanamume ambaye ni sanguine ndo anaweza kufanya hivyo, lakini wanaume wengine ambao sio masanguine ni manani huko sijui wanashindwa kwa kweli. Kwa sasa hii ikaa ni ngumu, anatoka out akivaa, nikimwambia vaa hivi nini, akikutana na marafiki zake wanamwambia vua, kumbe wanamuonea wivu, kapendeza, huwezi kuvaa hivyo, wivu hawataki apate. Jamani, marafiki nyinyi mnaharibu sana wenzenu na mnaharibia sana wenzenu. Nikamwambia my dear, ukimove na friend move kwa akili, lakini ukitaka kumove kufanikiwa move alone kwanza uone. Akaambia nilikuwa siwezi hata kutoka nikakae tu baharini nipunge upepo, siwezi mpaka nimwambie rafiki yangu fulani. Nikienda na rafiki yangu ananiambia, nikaambia sasa tu wewe rafiki yangu utakuwa mimi, lakini in a distance, hamna mambo ya siku kuongozana, no, wewe unaenda mimi nakuangalia. Haya, kaanza darasa, anatoka out, nikawa nampeleka bahari ndogo ndogo, baadaye nikaanza kumpeleka bahari kubwa za Coco Beach, baadaye nikaanza kumpeleka hoteli zenye bahari kina Ramada, sio kina nani, yani namfuatilia aende mwenyewe, mimi nakaa mbali, lakini tunaenda wote, lakini anatangulia. Tumeenda tumeenda, introvert kidogo kidogo ikaa ina fade au inaisha inaisha inaisha. Sasa ndo ananiambia juzi, my dear, mwalimu wangu, teacher mwenyewe, nimeweza kwenda Mlimani City, nilikuwa sina hilo la lini, nimechoka kukaa ndani na umeshaniambia nisikae ndani, nikajiremba nikajirembua, nikasema niende nikafanye yani nitembee tu Mlimani City kule ndani nimalize maduka. Wanasema hajawahi, yani peke yake hajawahi ile bold step, akana anaenda mwenyewe Mlimani City akapaki gari, hakuwahi kuniambia, akasema naenda, alafu hadi jioni tukutane Wavuvi Camp, ilikuwa Ijumaa. Nikaenda nikapaki gari nikaingia Mlimani City duka kwa duka, najifanya na shop, kumbe naangalia na shop, kumbe naangalia, yani ile basi na mimi nionekane. Alikuwa amependeza, nakwambia amependeza, akavaa gauni lake, viatu vizuri, viraba fulani hivi, yani vizuri vizuri, na wigi lake, kapiga makeup yake, na vile tunishawafundisha jinsi ya kutembea, how to carry themselves. Anaambia huwezi amini, nime turn heads, yani wanaume walikuwa wananiangalia kama celebrity fulani hivi, yani kama akina Wema sio kina nani, wakipita unawaangalia unageuza shingo. Sasa mimi I turn heads, yani from the moment naingia pale kwenye ile mashine la Mlimani City unaweka vitu ili ukaguliwa, yani I was turning heads, yani mpaka natoka Mlimani City, my dear, nime turn heads kibao. And then wanaume wakawa wanani approach, wananifuata, wananisalimia na wajibu, naomba contact, naambia no, nita contact yangu ya nini? Sasa kuna jinsi ambayo ukiomba contact unatakiwa uweze kujibu, so una no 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 no, yani kuna namna ya kujibu like okay, utaifanyia nini nikikupa contact yangu, nikikupa namba yangu ya simu, yani utafanya nini ili uweze kupata namba yangu ya simu? So wanaume wenyewe wanajibaruza, yani mambo ni marahisi. So dia wetu akanunuliwa, akafanyiwa shopping sehemu alikuwa anaienda ilikuwa ni Woolworth pale Mlimani City, akafanyiwa shopping ya karibia 300,000 na ndio akaweza kuexchange number. Nasema from there wanakuwa wanawasiliana, lakini kwa pace, kwa speed anayotaka yeye mwanamke, so kwa speed anayotaka mwanamume hivyo. So yeah, that's how my mrembo ali break through from being an introvert, mtu ambaye ni muoga, mtu kukaa tu ndani, kuwa a sanguine introvert, sanguine person, yani mtu wa kutoka na kuwa na confident na kujiamini na nini, yeah.
So huo ndo ushuhuda wa mwanafunzi wangu ambaye ameweza ku break through from being a feminine, kwa kukua mwanamke ambaye ana aibu na mashai, hawezi kutembea mwenyewe mpaka aende na watu, mpaka kutembea mwenyewe na kupata contact na kupata marafiki. Darasa letu la feminine linaendelea, napokea wanafunzi, karibuni tujifunze pamoja WhatsApp. Bei zangu ndo kama hizo, namba yangu ya WhatsApp ndo hii, njoo tufundishe, tujadili pamoja, tusome pamoja. Gharama ni sasa na bure kabisa, 35,000 kwa mwezi tu. Unaweza ukalipia miezi 3, unaweza ukalipia miezi 6. Karibu sana, namba yangu ya WhatsApp ndo hiyo. Usisahau kusubscribe.